Huo mpitia wapi? Mlango umefungwa.
Humu ni kwangu. Alafu sikizeni nikwambie. Nyinyi mnataka kutoroka lakini humu hamwezi mkatoka.
Wala hata hatutoroki baba. Hatutoroki.
Na kifungu changu kinaitwa naita kaya. Hicho kipengele kinasema hivi: kila unavyokanyaga hatua zako ndio jinsi miaka utayokaa humu ndani.
Mume wangu wewe umepiga hatua ngapi toka umeingia?
Ndio. Labda nianze kuchukua idadi leo.
Hey.
Sina idadi kwa kweli.
Umekwisha. Umekwisha. Umeona mambo yako ya kupenda hivi?
Na kama mnataka kupoteza maisha, tokeni katika hii nyumba.
Miaka hata sitoki. Mimi sitoki, nabaki humu. Sijui mume wangu, mimi sitoki babangu, sitoki.
Mimi labda nizungumze tu. Humu hatoki mtu. Baba, humu ndani hatoki mtu. Yaani tupo sana. Si ndio mke wangu? Yaani tupo sana.
Tupo.
Tuame tuende wapi?
Sawa, wewe cheka tu. Maana usipocheka uhai wako ni mfupi. Fly, chekeni. Chekeni.
Au baba tukupe hela nyingine tena?
Ila ya nini tena? 30,000 imenitosha mimi.
Mimi nataka niende nyumbani.
Kama uhai wako upendi, nenda.
Okay.
Hey.
Unayempenda na kuna kawaida, usompenda kuchukuli barida. Hisia zako na moyo wako umeweka kwake yeye. Wapo wanaopenda wanashindwa kusema, na kisema basi kachelewa. Utalalama, utatukana, utabaki lonely. Wapo logombana mpaka na wazazi, jamaa ndugu na walezi. Utachukiwa, utalaaniwa, yote sababu ya mapenzi.
Wacha kumemena.
Mama. Mduli mduli. Alipokasikia mduli mduli, alihangaika we mduli mduli.
Wewe cha kumemena. Kwani imekuwaje?
Ndio.
Tangu nilipokutuma uende ukachukue dawa mpaka saa hizi. Eh? Hivi unataka kufanya kitu kwa haraka haraka wewe?
Sasa mama, mimi nilikuwa natafuta hii dawa na kwambia nimezunguka kokote wa milima lima. Poli nalochukua dawa lile limilimwa, nikawa nimesogea mbele kule.
Yaani wewe kuna wagonjwa hapo ndani. Kuna yule mama ametoka hapa sasa hivi na hiyo dawa naye ilitakiwa aichukue kidogo. Wengine wanakuja baadaye. Hivi cha kumemena kwa staili hii kweli mwanangu utaweza kufanya kazi inavyotakiwa wewe?
Naweza, kwani hao wagonjwa kuna mmoja alishakwambia anakataloa sasa hivi hapo.
Ndiyo. Yule mama alitakiwa kuondoka sasa alitakiwa aondoke na dawa, utampelekea?
Basi
Alafu usipende kujibizana na mimi. Mimi nakufundisha kazi.
nisamee bure mama, mimi nimekosea, sitorudia tena.
Na isijirudie.
Hamna shida mama yangu. Basi tuimbe ile nyimbo basi, mimi napendaga ile nyimbo, tuimbe basi.
Hilo ndo lolisahau hilo.
Tuimbe basi.
Aya, imba tuone.
Mahaba jamani, ya nani ni mahaba? Mahaba jamani, ya nani ni mahaba? Mahaba, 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 oh mahaba.
Je,
Waji.
Naam dada.
Hivi je, unataka nikukataze mara ngapi? Eh? Au unataka uone naongea sijui nimeweka speaker hapa natangaza sitaki uende kwa kina Ogena. Eh? Mbona kila siku naongea na leo nimekuona unaenda kule, unaenda kufanya nini?
Sasa dada, kwa nini nisiende kwa kina Ogena? Kwani kuna shida gani?
Hujui kuna shida gani? Haujui? Mimi ni dada yako. Kama mimi ni dada yako, unatakiwa unisikilize. Mimi najua kuna shida gani ndio maana nimekukataza. Kwa nini sijakukataza kokote nikukataze pale? Eh?
Tatizo dada, hutaki kusema shida ni nini? Mimi sioni kama kuna shida yoyote kwenda kwa kina Ogena.
Nitakwambia shida ni nini. Lakini inabidi tu uelewe. Pale sitaki ukanyage tena. Je, narudia ni mara ya mwisho. Sitaki kuja kugombana mimi na wewe. Matatizo haya mengine yanaongezeka.
Kaka. Karibu.
Maelekete, maelekete, lakave mulanga kila munu alakota.
Maelekete, ai, maelekete, maelekete.
Maelekete, maelekete, lakave mulanga kila munu alakota.
Nakomela. Una shida.
Hapo je?
Mimi na mtu jamani.
Hapo sawa eh? Mimi ndo ninapokupendea hapo mama mweupe.
Mimi nina mtu jamani, nina mtu.
Hatari. Ngoja nikae vizuri kwanza.
Haya, itengeneze dawa hiyo tena.
Nipe habari. Nitengeneze. Basi mama, nikwambie kitu, sija kukwambia hata siku moja, acha nikwambie. Unaona huko mtaani kote huko, usifika wewe tu, dawa zako nzuri. Yaani dawa zako nakwambia watu walivyopenda, naongea hadi kwenye mboga.
We.
Eh? Unafikiri masiara? Yaani nakwambia, yaani watu wamekubali.
Kwa watu wanakubali tiba zetu.
Yaani wanakubali vibaya. Kwanza mimi mwenyewe hawaniwezi. Wakinigusa tu wameanguka huko, yaani wanaumia hatari.
Wameumia. Basi ndo nataka na wewe uwe mganga so?
Ete, basi usiwaze, mimi hapa niko, yani hapa niko kujifunza, na huko katika kujifunza na nitaweza, na nina imani hiyo. Mimi nakukubali.
Muombe Mungu.
Umuje.
Umo tu.
Sasa hapo mimi sawa. Yaani mimi safari hii nikirudi Mtwara na naikakisha, yani kuanzia mama vikongwe wa nani wote wa kwangu.
Umefungua kilinge chako na kutegemea.
Hamna shida.
Tengeneza dawa ya wagonjwa.
Ngoja nitengeneze. Sasa hujanipa ule ntipulilo ule.
Mtipulilo nitaenda kukupa, usijali.
Basi nipatie ntipulilo nitipulie.
Haya, sawa.
Oh.
Mume wangu, yani katika rangi ninazozipenda ulimwenguni, ukiniambia nichague, hii ndo rangi yangu pendwa.
Ah, orange. Ndio maana wewe katinga ile.
Yaani kiukweli ni rangi ambayo naipenda sana. Kiukweli umependeza.
Hata wewe umependeza mke wangu. Sasa safari yetu vipi?
Ah, mimi nakusikiliza wewe.
Maana ulivyotoka toka leo sija watu mpaka nifanye vitu vya ovyo barabarani huko. Mbona tangu umekuja hujazunguka?
Watakuwa hawajipendi, maanake kwa mwili wako tu wenyewe ulivyopanda. Wewe ukimkaba mtu.
Mtu shaba. Sawa, basi naona twende.
Ah, mimi nina hofu ya Nyonzo.
Hofu ya nini? Ah, huyo si amelala?
Anaweza akaamka.
Kwa hofu yako akiamka atasumbua?
Wewe unajua tena.
Ameshapazoea hapa, hawezi kusumbua. Tumpe nafasi bwana.
Asipomuona Ogena.
Ataanza hapo shemeji yangu mimi. Ogena, Ogena, Ogena. Ila tunawahi.
Kweli.
Hatuchelewi. Mimi nataka kwanza kubadilisha muonekano kidogo, si unajua? Tangu tumetoka nyumbani kule hujafanya chochote.
Basi sawa.
Nataka watu wakigonga hodi hapa.
Mapenzi alishushe Mwenyezi, mapenzi ya kutoka enzi.
Kaka, shikamoo.
Marhaba. Vipi hali?
Alhamdulillah. Mbona ujio wako umekuwa ghafla hivyo kakaangu?
Ah, hamna, najua nimefanya surprise sana eh.
Ah, vipi sister?
Safi, karibu.
Asante, nimesikia mkilumbana, kuna shida gani?
Hamna shida yoyote kaka. Na tulikuwa tunaongea tuna dada. Kuna mambo fulani.
Okay, sawa. Mguu wangu wa moto. Hapa sasa weka ndani uje tuende kwa kina Ogena.
Kaka, kwa nini usingepumzika walau hata kidogo, maana umetoka safarini?
Kwa ajili yake ndio maana nimekuja. Niweke ndani twende kwa kina Ogena. Sister, kuna shida?
Hamna hata shida. Niko sawa.
Lakini kaka, ungepumzika kidogo.
Wewe usijali, nitapumzika. Kupumzika kwangu mpaka nimuone Ogena. Wewe weka mzigo ndani.
Sasa. Sasa.
Sikiliza. Nakuja. Okay?
Sasa.
Sasa basi na wewe nataka kujifanya kimbelembele. Wale wako ungeenda ungenitambua.
Gena! Gena! Meji! Gena! Gena! Uma, uma! Mtoka upo, meji upo. Gena! Mtoka uma. Yangu. Gena! Gena! Auma! Mtoka meji upo. Gena! Mtoka. Gena! Gena! Gena!
Shikamoo mama.
Baba, vipi hali?
Ah, alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Za masiku babangu.
Salama.
Kimya kabisa.
Ah, acha si nilikuwa kwa babangu huko.
Jamani. Mimi nakwambia napata tabu. Jamani kwenye kuni mwanangu peke yake.
Basi muhimu mwenzako mimi natoka kule akili yote na waza nini.
Jamani.
Sasa sijui Ogena si atakuwa nyumbani eh? Maana pia na zawadi zenu na zawadi zake. Kuja kwa ajili yake na haraka haraka kweli yani mama.
Baba nani Ogena akaolewa.
Kafanyaje Ogena?
Ogena akaolewa, yupo tena ameondoka na nani Nyonzo mwananyai kaondoka naye. Kijijini kwake. Nikasema tu baba ukirudi utapata tabu, dadako hayupo. Basi ndio hivyo, amekuja mchumba pale, alitoaga mahali siku nyingi tu. Siku alofika nakwambia siku hiyo kataka ndoa yake kila kitu pale. Akachukua mkewe kaondoka naye. Kwa hiyo ndio hivyo babangu. Hiyo zawadi itakuwa yangu mimi tu hiyo. Yeye tena keshaondoka.
Mama. Sasa kwa nini Ogena kaolewa?
Sasa baba, asiolewe vipi? Yule wewe si dadako, mimi nijua mwanangu utafurahia kabisa kwa vile dada yako amepata mume ameolewa. Najua wewe utalifurahia. Kumbe mwanangu tena unaanza kulipinga, inakuwaje na yule dadako?
Yaani katika siku ambayo nilikuwa naishi ni ya furaha kwangu, ndio siku imekuwa ya majonzi kwangu. Sikutegemea na wala sijategemea. Nataka nimwambie ukweli Ogena.
Kwani sasa baba, ukweli wa kivipi? Mimi mbona sielewi.
Mama, mimi nampenda sana.
Sasa baba na wewe, toa kipindi hicho. Kwa nini usiseme ule ukweli? Eh? Nikajua kwamba mkwe wangu sio tena mwanangu, wewe ni mkwe.
Lakini niliamini atanisubiri Ogena.
Sasa kukusubiri huko wewe ulimueleza kwamba mimi nataka nikuoe.
Kivipi sasa? Eh?
Mba ma.
Hebu subiri.
Mba ma. Mimi nkunywe mba. Mba. Mba ma.
Wewe.
Mimi
Wewe.
Mpige! Mama, mpige! Mama!
Hebu achana na mimi.
Mama, mpige! Mungu, ona! Mpige! Mungu, ona! Mpige! Mpige! Mpige!
Chelewa chelewa utapata mwana sio wako baba.
Mama, walioleta huu msemo ndio wameleta msemo haraka haraka haina baraka.
Angalia sasa.
Nashindwa kuelewa nifuate msemo upi kati ya hiyo.
Fata wa kwangu, kwa sababu ungekubali toka kipindi hicho ukasema kwamba mimi nikae chini na Ogena niongee naye kwa kina kabisa anielewe. Ogena angekuelewa, usingefikia huko. Haraka haraka ina baraka. Fuata huu msemo wangu baba, kwa sababu ungekuwa umekaa chini ukaongea na Ogena na akakuelewa, yote asingetokea. Sasa angalia, umekosa mwana na maji ya moto.
Lakini Ogena kweli hata kunipigia simu kuniambia kwamba naolewa, amekaa kimya.
Simu yake Nyonzo kaitia katika maji. Wakati
Mama, una simu basi, hata wewe basi mamangu ungenipigia simu. Unasema jamani, hata rafiki yako mpendwa anaolewa, mamangu ungeniambia mimi ningekuelewa mamangu.
kusema ukweli baba, hivyo vitu vimenitinga. Hata ndugu zangu wa karibu sijawapa taarifa. Ndio hiyo nimepitisha mimi na majirani. Basi.
Juzi tu mimi nimetoka kuongea na Ogena moja, niambia kapata mchumba wa kile jamani. Juzi nimeongea na kwenye simu juzi.
Yaani ninachokwambia mimi nguo nimebadilisha sasa hivi. Leo hii hii na wameshaondoka. Leo hii unavyoona.
Lakini Ogena nilimwambia siku kama ya leo ninakuja mimi, ninakuja mama, mimi nakuja.
Sasa mimi mbona hajaniambia chochote? Mimi Ogena hajaniambia chochote. Hivi hapa ndo nimetoka kubadilisha nguo, mida sio mirefu ninavyokuambia, natoka safari zangu huku. Babangu, pole sana kama ulikuwa unataka hilo.
Mama, nimekutana na wanawake wengi sana, lakini sikuambia neno lolote. Nilikuwa nimesubiri siku kama ya leo, tarehe kama ya leo, nimwambie kila kitu.
Au ndo tarehe yako kuzaliwa baba leo? Ndio maana unataka kuwafanya mambo hayo. Ushachelewa. Tena ushachelewa, ameshaondoka. Daswama, Cheche, yeye, kaka yake wote.
Sawa mama, basi niambia ameolewa na nani katika kijiji chetu hichi?
Nenda kapokee.
Wewe na mimi neno mzima na
Hey, baba usinione.
mwache mambo yako, hebu nenda bwana.
Mimi mwanamke, hata Mungu kuumba alianza kuumba mwanaume. Afu mimi ndio nikaja baadaye nikatoka kwenye nyama zako. Kwa hiyo wewe bouncer, nenda baba. Nenda. Nenda babangu.
Nenda kapokee. Nenda. Sasa mume wangu, haya ndio maisha yetu ya sasa hivi, yatakuwa kila siku. Lazima tuzoee. Tupambane na hali yetu. Subiri nikapokee.
Utafanya vizuri. Maana mimi nakupendea hapo, tunaenda mke wangu. Mimi nakukubali hapo tu mke wangu, nenda jitoe kweli, jitoe. Cheki.
Yetu nyota ya mizani, kwenye tundu la sindano tumeshapita, yaliyomo tena yamo kila dakika. Unapata movie kede kede, tena sio za kibwege. Ninino ndiyo baba